Mtakatifu ni mzuri. Mafuta ikijazwa kwa gari, gari inaenda mbali. Wewe kama ni Mkristo na hujajazwa Roho Mtakatifu, wewe unakaa plain. Hey, pokea Roho. Huyu Roho anapeanwa bure. Can you imagine? Mungu anasema chukua. He is giving to us. And if you don't receive it, you will just remain the same. Utakuwa ule Mkristo wa kawaida, mtu wa kawaida. Lazima useme Roho wa Bwana, lubricate my life. Hata makelele zingine wa Kristo wako naye ni kwa sababu hawajajazwa Roho Mtakatifu. Unapata Mkristo anakuwa mtu wa kelele throughout. Vita, kelele. Ile wheelbarrow inapiganga kelele ni ile haijapakwa mafuta, ile grease ilipotea. Grease iliisha. Na wakati grease inaisha kwa wheelbarrow inapiga kelele. Kich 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 kich. Hata kwa wamama, hata kwa wanaume. Kwa mikutano za wazee, kwa mikutano za wamama, kwa mikutano za vijana unajulikana. Kwa sababu gani? Umekataa kupakwa mafuta. Mungu anataka kupaka mafuta mtu siku ya leo. Anataka kujaza Roho wa Mungu ndani ya mtu, atengeneze, alubricate. Hii mwezi wa tatu inahitaji wamama na wazee na vijana wale watasema lubricate my life. I want to walk in fresh fire. Remember, it is the third month of the year of 2025. Greater things are going to happen this month if you healed in the Holy Ghost. Mighty things will happen in this month ukihealed in the Holy Ghost. This is my prayer to somebody. May your life change this month in the name of Jesus. Spiritual life must change. Even physical life must change. Rakabo shilaha. Mako presanta la mazaya. Mendele kasila bagadoshia. Eh, mandala la la baba. Somebody pray. Sambala katopregedele mana. Emperato zata. Riakapalabasiana. Mekoshila. Holy Ghost. Sata ta ta ta. Tamani yeye anataka mtu. Biblia inasema maana yeye anenaye kwa lugha asemi na watu, bali husema na nani? Na Mungu. Maana hakuna asikiae, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Unataka kunena mambo ya siri. Unataka mume, unataka mke, unataka kazi bila shetani kujua. Unajua hiyo lugha ya Roho Mtakatifu shetani asikiangi, ajui. Ukitaka kushoot wave, ingia kwa tongues. Mashika balakata emparotika. Focus, toa hiyo kitu yenye unataka, weka mbele yako namna hii. Jehova, kwa sababu ya hii kazi zate raka. Wewe angalia hiyo ukipata, angalia hiyo kazi ukiingia, angalia ukiprosper ukiwa hapo, angalia ukifaulu hapo. Praying in tongues, una short wave. Anashindwa. Na mimi naona hii mtu anatingiza, naona hii mtu ana nini? Anaomba, anaongea nini? Ajui kwa sababu gani? You are talking the language he doesn't understand. Mimi nikiongea hivyo utasikia nikisema tu salaba, zega, mpaka unashindwa unasema, niliacha nani hapa akisema tu oh. Wewe hujui nimeingia kwa realms. Nimeingia mpaka kwa ofisi yangu nikiwa hapo. The reason why people are saying hiyo kanisa ukienda unapata watu zagalabaka hawatuelewi kwa sababu sisi tunaongea na mzee. Na kwa sababu hawaelewi, si inakuanga hivyo. Let them not understand. They cannot understand the language of that man. Only those who walk with him, all those who talk with him, ndio wataelewa. Lift up your voice, God. Makosha ta ta ta. Lere baba boshi adala. Mala baba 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 baba. Refresh my life. Refresh my ministry. Refresh my soul. Mabako sata. Makabo shikata. Reko parataya. Lepro sata. Roho Mtakatifu,